Habari, karibu tena kwenye application yetu ya FK Pharmacy. Sasa ni muda wa kuweza kuonyesha ni jinsi gani unaweza ukaadd inventory, na maanisha stock yako ya dawa ambazo tulishaziweka katika duka letu la dawa la Pizzo Pharmacy. Kwa hiyo ukishafungua application yako ya FK Pharmacy utaona kuna homepage hapa. Homepage utakuja, hakikisha hapa kama una pharmacy zaidi ya mbili, hakikisha hapa ipo pharmacy ambayo unataka uadd stock yako au inventory yako. Kwa sababu ipo moja, kwa utaacha hii kama ilivyo. Kwa utakuja huku chini kwenye utaona hapa imeandikwa manage inventory. Hii hapa kwenye management utaona imeandikwa manage inventory. Utabonyeza. Ukishabonyeza itafunguka screen ambayo kama tayari una stock zako zitaonekana. Kwa sababu sisi hatuna, so this is a screen ambayo hiyo screen ndio itakuwa inaonyesha hizo inventory zako zote. Kama unavyoona hapa inasoma duka la hilo duka la dawa lako Pizzo Pharmacy. Hakikisha hapa inasoma duka la dawa ambao unataka uadd hiyo inventory yako. Hapa kuna search, then huku kuna status ambayo kuna low stock, kuna expired. Kwa hiyo it ni kwamba kama zote zipo hapa zitaonekana. Then hapa kuna button kama unavyoona sisi tumetoka kuadd duka pamoja na dawa. Kwa hiyo hatuna bado stock, kwa hiyo takiwa tu add stock. So kuna button ya hapa add inventory au kuna ya hapa chini. Kwa hiyo sisi tutabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa itakuja dialog form ambayo unatakiwa ujaze taarifa kama unavyoona hapa, taarifa za kuweza kuadd hiyo inventory yako. Hapa kuna medicine, kuna supplier, ikitokea labda una supplier unayo unaweza kumweka, kuna batch number, kuna quantity unaweka ngapi hizo zipo hizo dawa zako, then kuna minimum stock, kuna buying price, selling price, then kuna expiry date. Kwa hiyo sisi hapa tutaweka dawa yetu ambayo ni nini? Ni Panadol hii hapa. So ikitokea kama bado zipo nyingi unaweza uka search hapa Panadol hii hapa imekuja, kwa hiyo unaweka hapa. Ukishaweka hapa tayari ishakuwa added. Then hapa kuna hii field ni ya kuweka supplier. Kwa hiyo kama kuna supplier yote labda yupo tunaweza tukamweka, kwa sababu sisi hatuna, tunaacha kama ilivyo. Then kuna sehemu ya batch. Batch hapo nataka hiyo batch yako ni ipi? Kwa mfano batch 1 2 3 4, nataka batch. Baada ya kuweka batch hapa ni quantity, hizo stock zako unaweka hizo Panadol zako zipo ngapi? Mfano labda Panadol zetu ziko 200, naweka hapo 200. Hapa ni minimum stock, stock yako ya chini kabisa ya idadi ya utakao inventory hii ikitokea hata low stock ituambie, tunaweka 20. Hapa buying price, price ambayo umenunulia ni shilingi ngapi? Mfano basi tunafanya tumenunulia price yetu tumenunulia labda 700, tunaweka 700. Then hapa selling price, kwa shilingi ngapi tunauza hiyo dawa yetu, tunaweka tunauza kwa buku, labda tunauza kwa buku 500, mfano buku 500 tunaweka hapa kama unavyoona. Baada ya hapo hapa tunaweka expire date, sawa? Itokee hiyo dawa ina expire, tunaweka ina expire labda tarehe 10 Septemba 2026 tunaweka hapa. Ukiweka expire date ni vizuri zaidi kwenye dawa kwa sababu itakuwa inakukumbusha kwamba ikitokea ile dawa imekaa kwenye stock muda mrefu, itakukumbusha kwamba ni muda gani, itakupa alert kwamba ni muda gani hizo dawa zinakuja zinakuwa zina expire. Baada ya hapo ukishajaza taarifa zako zote uta click button ya add item kama unavyoona hapa, utaiclick. Ukisha click kama unavyoona hapa imekuja message "Virtual item created successful", then dawa yetu ishakuwa created hii hapa. Kama unavyoona hapa kuna dawa yetu ya Panadol imekuwa added kwenye inventory, batch hiyo hapo, quantity zimekuwa 200, buying price 700, selling price 1500. Then kama unavyoona expire date tarehe 10 mwezi wa 9 2026, minimum stock 20. Kwa hiyo hii ndio screen yetu ya kuweza kumanage hiyo inventory yetu. So ikitokea mfano labda unataka ufanye na vitu vingine, unaweza ukafanya mfano hii dawa sasa, unakuja hapa kwenye una click hiki hapa. Unaweza uka view details, uka edit, uka adjust na ku delete hiyo inventory yetu. Mfano tunaweza tukaiview kama unavyoona hapa hiyo inventory yetu. Unaweza kaona kuna taarifa zote, kuna basic information za dawa, kuna stock information ambazo quantity ni 200, minimum stock ni 20, then expire date zimebakia siku 362 ili hiyo dawa iweze ku expire. Kwa hiyo inakuonyesha hapa. Then kuna price information by price na selling price, then kuna timestamp. Hapo vile vile tunaweza tukaedit na kuadjust hiyo inventory yetu kama unavyoona hapa. Ikitokea labda mfano ume hiyo dawa labda unataka hizi 200 bado unatakiwa labda zimekuja zingine tena 100, unatakiwa uadjust. Unaweza ukaja zako hapa kwenye adjust ukaclick, then inakuja dialog nyingine ya adjust quantity Panadol hiyo hapo, then current quantity 200, adjust type Increase na decrease. Kwa hiyo unaweza kaongeza au kupunguza. Mfano sisi tuna increase ngapi? Tuna increase labda mfano 100. Naweza kuweka 100 hapa. Reason tunaweza kuweka labda mfano hazikutosha. Hazikutosha. Naweza kuweka hapa. Then baada ya hapo uta adjust hiyo stock yako au inventory yako kama unavyoona hapa. Ukishaweka hivi kama unavyoona, ukija kwenye dawa yetu zimeongezeka. Hii hapa kama unavyoona hapa quantity inaonyesha ziko 300 hizi hapa. Haya, vile vile kama labda unahitaji kufuta hiyo inventory yako, unaweza ukaklik button ya ku delete kama unavyoona hapa. Ukiklik hapa itakuja hapo, kama ku delete unaweza ukafuta kama unavyoona hapa. Kwa hiyo itasoma jina la dawa, utaona hapa kama hiyo dawa ni kweli unataka uifute au sio hiyo. Kama umekosea unaweza kaenda kwenye nyingine ukaifuta. Kwa hiyo ni jinsi ya kuweza kumanage inventory kwenye duka lako la dawa kwenye application yetu ya FK Pharmacy. Karibuni sana, endelee kutumia FK Pharmacy, ndio application bora kabisa na usimamizi mzuri wa kuweza kusimamia maduka ya dawa. Asante.